Hello. Hey guys. Mnaendeleaje? Kwema? Alright. Nimekuja kwenye hii video. Hi, hi, hi. Nimekuja kwenye hii video kwa ajili ya kutoa ufafanuzi kidogo kwenye baadhi ya mitazamo ambayo ninaiona, ambayo naona inachukuliwa negative. Kwa hiyo nataka ni correct alafu ibaki hivyo, yani bora tuelewane kutokuelewana, lakini usijaribu kupotosha kile ninachokisema. Juzi kuna mwanamke aliniuliza kwamba kwa sisi ambao tuna waume na hatuna kazi tunafanyaje? Nilitoa ufafanuzi mzuri sana kwamba mume sio kila kitu. Sisi mila na tamaduni zilivyotulea, tumelelewa kuwategemea wanaume, lakini neno la Mungu linatuasa kumtegemea Mungu, sio kumtegemea mwanadamu. Amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Na wanawake wengi tunapitia changamoto nyingi kwa sababu kiuchumi tunawategemea wanaume. Kwa hiyo nikasema, kwa yule mwanamke ambaye tayari alianza kuwa tegemezi kwa mwanaume, inabidi sasa hivi aongee na mume wake kwamba anataka kufanya kazi au kufanya biashara. Kama mwanaume anaweza kumsaidia, kumsapoti, akafanikisha hilo lengo lake, then atatafuta namna. Lakini kama hata mwanaume hawezi, amruhusu basi atoke akafanye kazi, aende akafanye kazi. Kama hapa kwetu tuna huu mradi wa Wadada Center ambao kuna wanawake wamekuja wenye ndoa zao, wenye watoto, lakini wametafuta namna ya kuweza kupata nafasi ya kuja kufanya kazi kwa muda fulani, alafu akishapata kipato atarudi kuendelea na maisha yake. Kwa hiyo sasa nikaona kama alafu mbaya zaidi of course ni wanawake na hawaelewi kwa kweli. Yaani hili somo wanawake ambao walishalelewa kuwa tegemezi ni gumu sana, naelewa. Lakini nachotaka kieleweke ni kwamba masomo yangu hayalengi tu mwanamke ambaye alishakomaa na mfumo dume au mfumo huu wa utegemezi. Hapana, kuna wale ambao hawataweza kubadilika kabisa. Yaani kuna wanawake ukimwambia swala la kujitegemea kiuchumi, kwake hicho kitu ni kigumu. Naelewa kwa sababu hayo ndiyo yaliyojaza ubongo wake, hayo ndiyo ambayo amelelewa nayo. Kwa hivyo swala sio kwamba ninakuhamasisha ukimbie ndoa yako, ukimbie watoto wako. Hiyo sio maana yake. Ninachosema ni kwamba wewe kama mwanamke ulitakiwa ujengwe, uwekewe maarifa ya kujijenga kiuchumi kabla ya ndoa na watoto. Kabla ya ndoa na watoto, mwanamke anatakiwa awe amejiandaa kiuchumi, kwa sababu ukijiandaa kiuchumi ndivyo ambavyo utaweza hata kuisapoti familia yako. Tatizo, mifumo yetu imetujenga kama vile wanawake hatutakiwi kusapoti familia zetu kiuchumi, na inaonekana ni kama crime, yani ni kama yeah, it's a crime mwanamke kusapoti familia kiuchumi. Ndiyo mafundisho tuliopewa. Kwa hiyo mwanamke yeye ameandaliwa kwamba kuzaa na kukaa nyumbani kulea watoto, hizo ndio role za mwanamke, which is very wrong. Hiyo ndio imewafikisha wanawake wengi kwenye lindi la umaskini. Kwa hivyo mimi baada ya miaka 15 kufanya program ambayo nilikuwa naongea na wanawake wengi wakiwa wanapitia ukatili, ukandamizaji, unyanyasaji, ninachoweza kusema au nilichokipata ni kwamba mwanamke kabla hajaingia kwenye majukumu ya ndoa na watoto anapaswa kujijenga kiuchumi, na hayo ndio mafundisho ambayo tulipaswa kupewa, kwamba wanawake wamtegemee Mungu na kutegemea akili na nguvu ambazo tunazo badala ya kuwa tegemezi kwa wanaume. Kwa hiyo kwa yule ambaye anaweza kufanya marekebisho kwa sasa pia itamsaidia. Kuna dunia nyingine kabisa ambayo mwanamke utaiona utakapoweza tu kutoka kwenye fikra za utegemezi, unaingia kwenye dunia nyingine tofauti kabisa. Kwa hiyo kwa wale ambao wataweza kutoka, well and good, lakini najua kuna wale ambao hawatatoka kabisa, na hao ndio naona baadhi ya komenti zao wanachukua hii kama negative, kitu ambacho ni negative ambacho wangeweza kukichukua positive wakasaidia basi hata watoto wao wa kike. Baada internet.
Internet kidogo inasumbua. Yeah, so wanawake badala ya kuchukua haya mafundisho ambayo mimi nimejifunza kwa zaidi ya miaka 15 ambayo nimefanya research ya kuongea na wanawake wengi through my program ya Wanawake Live, badala ya kuchukua kama ukachukua labda kama ni kitu ambacho akina maana, wewe ungechukua basi kama sio kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako wa kike, kwamba uhakikishe binti yako unampa maarifa sahihi ambayo sio ya kukimbilia ndoa na kuzaa watoto, ni kujipanga kwanza kiuchumi, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho kitampa uhuru wa kweli. Ataweza kuwa na mawazo huru, ataweza kuongea kitu ambacho yeye anakiamini, lakini unapokuwa tegemezi hataweza kufanya hivyo. Na wanawake wengi hapa wanacho display ni uoga, kwa sababu wana uoga wa maisha, hawana uwezo wa kujitegemea na hawawezi kuongea ukweli wa maisha yao, hawawezi kuongea kitu wanachokipenda kwa sababu wao wana watu ambao ndio wanawalimit kwamba hiki ndicho unatakiwa kusema hivi, unatakiwa kuvaa hivi, unatakiwa kuwa hivi. Wale unaowategemea always itabidi uwe unafanya vile ambavyo wao wanataka. So hiyo sio kuishi, huko sio kuishi. Maisha tuliopewa kuishi ni mafupi sana, ambayo ukimtegemea binadamu yani hautaishi, utaishi anavyotaka yeye. Na sidhani kama hilo lilikuwa ni kusudi la Mungu sisi hapa duniani kuja kuto kuishi, kuwa huru na kuishi na kufurahia haya maisha. Sasa ukitaka kuishi na kufurahia maisha, especially kwa mwanamke, ni lazima kwanza ujijenge kiuchumi kabla hujarukia kwenye mahusiano, kabla hujakimbilia kupata watoto, kabla hujakimbilia kuolewa, jijenge kwanza kiuchumi. Sasa na katika kujijenga kiuchumi pia tuna elimu ambazo hazitusaidii sana. Elimu ambazo hazitusaidii sana. Tunabagua baadhi ya kazi ambazo zingeweza kutusaidia tukavuka, tukapata hatua. Tumejazwa zaidi elimu ambazo zinatupa vizingiti kwamba unajiona you are too good kufanya kazi fulani. Mimi I'm a degree holder. But you get nothing. Degree holder is one thing. Hiyo degree holder inatakiwa ikusaidie uweze kuona kazi hata ya kufagia barabara inaweza sasa ikakupa kipato. That is where elimu yako inaanza kuwa na maana, kwa sababu katika jamii ambayo ajira zimekuwa ni chache, inabidi wewe uanze kutafuta jinsi ya kutoa huduma za huduma za halali. Nataka kusema hivyo kwa sababu wanawake watakimbilia kutoa miili yao, kutoa huduma, kutoa service. Haijalishi ni service gani, ili mradi ni halali, then unapata kipato taratibu taratibu, utaanza kujenga ile ndoto ambayo unaitaka, utafika kule unakokutaka. Kwa kusema hivyo ni kwamba kwa upande wa taasisi yangu kuna hiyo program ambayo tunaifanya ya wadada, which is very good program ambayo inatoa huduma za kazi za nyumbani, yaani wanawake wanaenda kuhudumia nyumbani. Sasa hizi kazi tumefundishwa kuzifanya for free, yaani sisi wanawake tumelelewa kutoa huduma bure, na hapo ndio mimi changamoto yangu ilipo kwamba issue sio ufanyaji wa kazi. Yaani jamii inatutaka sisi tufanye hizi kazi, lakini why inataka tufanye ya kwa sababu inataka tufanye majumbani, tuwafanyie waume zetu, yani tuolewe tuende tukazifanye bure. Kumbe sasa tunaweza tukafanya kazi hizo hizo ambazo tunazifanya bure, tukazifanya kwenye kama biashara, kama ajira, kama kazi, zikaanza kutuingizia kipato taratibu, tukaanza kujijenga kiuchumi. And then tutafikia stage ambayo tunasema you know what, hata kama unataka kuanzisha mahusiano, kuanzisha familia, watoto, unajua kabisa mimi kama mama nina mchango wangu. Yaani mchango wangu sio tu kudeliver mtoto, sio tu kuzaa mtoto alafu unaanza kurukaruka kukimbia kimbia, kanitelekeza, sijui atunzi watoto, sijui sasa. Unazaa mtoto na wewe unajua kabisa, yani piga ua garagaza, contribution yangu itakuwepo kwa mtoto wangu au kwa watoto wangu. Huyu baba awepo, asiwepo, awe hai, awe amekufa, Anahudumia hahudumii, mimi sintatetereka, kwa sababu kinachowateteresha wanawake wengi, kinachowayumbisha wengi ni hizo fikra za utegemezi. Unazaa kwa sababu unataka mwanaume ndio ahudumie familia. Maisha yako hivyo, na wengi inabidi tujifunze kutokana na experience. Sijui kwa nini hatujifunzi experience ya wenzetu ambao tunawaona wametelekezwa, hawakujipanga, maisha yao ni magumu, wanapitia changamoto nyingi, lakini bado mtu atarudia kosa lile lile. Kwa hiyo mimi nitasema kwamba baada ya kufanya WanawakeLive kwa zaidi ya miaka 15 na kujua hasa matatizo ambayo yamepelekea wanawake kuwa kwenye lindi la umaskini, ni wakati sasa kampeni yangu ni kuwasaidia wanawake waweze kujitambua, watoke kwenye mila kandamizi za mfumo dume ambazo zinatufundisha zaidi kujiandaa kuolewa na kuwa maroboti ya familia, kufanya zaidi kazi ambazo hazina kipato, kufanya kazi ambazo hazina tija. Na hicho ndicho kimefanya idadi kubwa ya wanawake ni maskini na wanapitia changamoto nyingi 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 mno. Kwa hiyo hiyo ndio kampeni yangu for now. Kila utakapokuwa unanisikia ninazungumzia mila kandamizi ambazo zimemweka mwanamke kwenye ukandamizaji, na mwanamke ambaye ataweza kujifunza kwa sasa anaweza bado hakuna mtu ambaye hakuna, wanasema it's never too late. It's never too late. Bado unaweza ukaamua kurekebisha pale ambapo unajua umekosea. Kama ni tegemezi, nao nyanyuka, anza kujitegemea, anza na wewe kutafuta kipato chako. Lakini pia mafundisho utakayowapa watoto wako yasiwe ni yale ya mabibi na mababu ambayo wewe umerithi, wewe umelelewa, ulikubali kulelewa hivyo kwamba wewe ni mke wa nyumbani, ukiwa mke lazima wewe ndio uwe unafanya hayo makazi ya nyumbani. No, nao inabidi ulee mtoto wako kwamba ajenge maisha yake na apange plani za maisha yake, kwamba anajua kabisa hivi kama mimi mtu anakuja anakuta mimi nimeshaanza kujitegemea, nimeplani maisha yangu, ninajua nyumbani lazima kuwe na chakula, lazima kupikwe, lakini sio lazima mimi ndio nipike. Ya hajakuta tunalala njaa, amekuta nyumbani kwangu kila kitu kiko arranged. Then yeye anakujaje kukubadilishia? Anakujaje kubadilisha? Anatakiwa aje aongeze thamani, sio tena kukurudisha, yani kwa sababu yeye alikuta mama yake anampikia baba yake, basi anataka sasa na wewe uende ukaanze kumpikia. No, zama za mama yake na baba yake sio zama zetu sisi, na hii ni lazima wanawake ndio wawe empowered. Ni wanawake ambao wanatakiwa kuonyesha boundaries kwamba sawa, unataka kunioa, lakini mimi siendi kuwa mpishi wako au siendi kuwa dobi wako au siendi kuwa, nguo zitafuliwa, kuna mashine, kuna wafanyakazi, vyakula vitapikwa, kuna watu watapika. Alimradi mwanamke apate kubalance maisha yake kwenye eneo la kazi, biashara, kiuchumi, lakini kwenye eneo la kupata muda wa kujiendeleza kimaarifa. Lakini pia anapokuwa kwenye familia hawi katika kutumika yani hawi kwenye kwamba kuna hizi kazi lazima nizifanye ili mimi ndio nionekane mimi ndio mke, kwa hiyo lazima mimi ndio nimpikie mume, mimi ndio mke, lazima nguo za mume wangu mimi ndio nifue. Huo ni utumwa. Hizo ni fikra za kitumwa. Nguo kufuliwa zitafuliwa, usafi utafanyika, vyakula vitapikwa, alimradi wewe mwenyewe ulijipanga maisha yako. You got your money, you got your business, you got everything. Mtu hawezi kuja kukubadilisha. Kwa hiyo lazima pia wanawake mjifunze boundaries. Boundaries, mjifunze kwamba zama za zamani sio zama za sasa. Mtu anakuja kwenye maisha yako, anakuja kuongeza value na sio kuja kukurudisha, yani anakurudisha zero. Mtu umesoma vizuri, unakutana tu na mwanaume kwa sababu linataka kukuoa, anakuambia hataki ufanye kazi. Na wewe kwa sababu ya mila na tamaduni ulizowekewa, basi uliona mzazi wako naye alikuwa mama wa nyumbani, na wewe unarudi unakuwa mama wa nyumbani. Are you crazy or you are stupid? Stupid woman kabisa. So yeah, mimi nafikiri hayo ndio ninayoweza kusema kwamba after my 15 years ya WanawakeLive, my friend, I have a lot. Yani naweza kusema nina zaidi ya PhD, nina zaidi ya naweza kusema ni professor. I'm telling you, watu ambao wamesoma sijui PhD and whatever wamesoma miaka mingapi? Mimi 15 years na deal na issue za wanawake, changamoto za wanawake, matatizo ya wanawake. You can't tell me nothing. Ninachowaambia wanawake, Either watakisikia sasa au watakuja kukisikia baadaye. Wanaweza wasielewe sasa, watakuja kuelewa wakati sipo. Lakini wanawake wakitaka uhuru wa kweli, lazima kwanza wajisimamie. Before marriage, before watoto, before majukumu ya aina yoyote, kwanza wewe mwenyewe unajiweza, unajimudu, umepanga vipi maisha yako, and then ndio uanze kuangalia majukumu mengine. Na hiyo inaanza na ile self awareness. Umesoma vizuri sawa, hii mambo ya kusema hamna kazi, hamna kazi. No, kazi zipo. Kazi ni kuhudumia watu. Ndio maana nikasema unaweza ukatoka kuhudumia nyumbani kwenu. Yaani umesoma, umemaliza, kwa sababu hamna ajira huko nyumbani, unafanya kazi za nyumbani. Lakini kwa sababu ni kwenu, huoni kama ni kazi za nyumbani. Kumbe ungeweza kwenda kufanya kazi za nyumbani mahali na ukalipwa hela. Na after 1 year, 2 years ukapata mtaji wako wa maana kabisa na ukaenda kuanzisha biashara zako. So use your brain. Use your brain. Unaweza ukasema hakuna kazi, lakini mimi nafikiri ni jinsi ambavyo tunatumia fikra zetu, akili, tumekariri tu aina fulani, tunaona tu ndani ya box. Tutoke kwenye maboksi. Kwa hiyo simaanishi wanawake sijui wakimbia, na nimeona ujinga ujinga wenu. Of course I know hizo ndio culture ambazo zimejengwa kwamba kwa hiyo unasema wanawake waache watoto, waache ndoa zao, waende wakafanye kazi. It is mwanamke lazima ujijenge kiuchumi, my friend. Lazima ujijenge kiuchumi. Hawe ukifa leo watoto utawaacha tu. So kuwaacha watoto kwa ajili ya kwenda kufanya kazi na kujijenga kiuchumi, it's not a bad thing. Kuna na wapo ambao wanakuja hapa, wana familia, wana waume, wana watoto, wanakuja kufanya kazi. Ni kuweka tu mipango. Wanaume wao mbona wanaendaga kufanya kazi, wanasafiri, wanaenda nchi ya nchi, wanaenda mikoa tofauti kwa ajili ya kazi na biashara. Wai wao kwao ni okay, lakini kwa mwanamke unakuwa umefungwa pale nyumbani kwamba sasa mimi ni mke, sasa mimi ni mke. Kuwa mke it doesn't mean kwamba huwezi kuexcel, huwezi kuwa na kujiendeleza kibinafsi. Hapana, kuwa mke haimaanishi we maisha yako yote yanakufa. Sasa unaanza kuishi maisha ya watoto na maisha ya mme. Hapana. Kuwa mke ni wewe pia kuendelea kujiboresha, kuendelea kukua kifikra, kiupeo, kiuchumi. Ya, kiuchumi pia unakuwa ili uweze kusapoti hao, huyo mume, hao watoto uweze kuwasapoti. So yeah, that is my take. Yeah, so guys, ni hicho tu kimeleta kwenye hii video. I hope kama umeangalia sasa hivi umenipata, kama utaangalia kwenye replay pia, that is my message. Yani for now, after WanawakeLive for 15 years, I say, yani niko wa moto vibaya mno, niko wa moto, sipepesi macho, sipepesi macho. Nawaambia wanawake wasikie walichotakiwa kusikia, ambacho kwa bahati mbaya sana culture, mila, mfumo dume haujatufundisha. Mambo ambayo mfumo dume umetufundisha tunatakiwa sasa hivi kuyadelete. Yaani kuyadelete. Si mnajua kudelete eh? Mnajua kuerase au kudelete. Sasa yale tuliyofundishwa na mfumo dume karibia yote, karibia yote, yani ni ya kudelete, ni ya kudelete. Wewe kama huwezi kuyadelete, basi inabidi usaidie mtoto wako, msaidie binti yako ayadelete, usimkuze na hizo mila. Mila is not, yani mila ni mipango ya binadamu ambayo yote ni upumbavu. Mipango ya binadamu yote ni upumbavu, yote ni upepo, yote ni nini. Kwenye kitabu cha Mhubiri nafikiri wameandika vizuri sana, kama ni msomaji wa Biblia, yote ni ubatili, yote ni upepo, yote ni upumbavu, mipango ya binadamu. Ndio mila na tamaduni zetu hizo za mfumo dume. Unataka kuwa nani? Rudi kwenye neno la Mungu, rudi kwenye yule aliyetuumba. Mungu wetu aliyetuumba hakusema wanawake sisi shughuli zetu ni hizo zisizo na tija, tunafanya makazi ambayo ni bure, hatupati ujira wowote, hatupati chochote. No, sio kweli. Yeah, so Fatina umenisoma eh? Haya basi sawa. Nimependa umesema sawa. Basi sawa, tufanye sawa, au sio? Haya.
Mimi ngoja niendelee na mambo mengine, tutakutana tena baadaye. Kila wakati nitakapokuwa najisikia either nimeona comment ambazo naona lazima niziongelee, nizitolee ufafanuzi, kwa sababu mimi kazi yangu hapa ni kuelimisha. Unaelewa huelewi, that is not my business. Yaani mimi ni kufanya kazi yangu, I have to do the work. Sawa, nimefanya research 15 years, for now I'm here to educate you. Na elimu sio tu hizo ambazo mnasoma kwenye mnasema nini, traditional schools. Hiyo sio tu elimu peke yake, kuna elimu ya maisha, my friend, and elimu ya maisha is real. Elimu ya maisha is real. Yaani mtu ambaye amefundishwa, amesoma, ana degree ya maisha yuko mbali sana kuliko mtu ambaye ana degree ya traditional, kwamba yeye alienda shuleni tu kukariri tu. Shule zetu zinatufundisha sana kukariri na kufaulu mitihani, jinsi ya kufaulu mitihani, na ndio maana unakuta wengi waliomaliza hizo shule wakija kwenye field, oh my goodness, yani ni disaster, yeah. So sisemi sio hiyo elimu haifai, but lazima uongezee na elimu ya maisha. The real school is life. Sawa eh? Kwa hiyo mimi I have that. I have the real school. Mimi nimeishia standard 7, right? Lakini elimu niliyoipata, maarifa niliyopata through life, na kuacha mbali sana wewe ambaye you have sijui degree whatever, PhD sijui anything, na nani na kuhakikishia na kuacha mbali mbali. Sema kwa sababu mmekariri vyeti ndio maana mnaweza kuona like, maana kuna mwingine aliongea ujinga sijui elimu. Kuna wanawake sio wanaojitambua wataungana kukupinga. Wanajitambua kutokea wapi? Wanajitambua kutokea kwenye mila zao na tamaduni walizofundishwa ambazo ni upepo, ni ubatili, ni upumbavu. Wamefundishwa mila zetu, wamejazwa maarifa ya mila na tamaduni, so hawana cha kuniambia. Wanachokijua ni mila zetu ambazo hazina, ndio zimeondoa hadhi ya mwanamke, ndio zimemfanya mwanamke yuko kwenye lindi la umaskini. So they get nothing to tell me. I know hata wao wenyewe wanielewe, kwa sababu walichojazwa kichwani kwao ni tofauti na maarifa ambayo mimi nimeyatafuta for more than 15 years. Yeah. So that's what's up, guys. Haya, kazi iendelee.